Na kila shari wanavyosema ni kuwa ina heri yake. COVID-19 inapokuja ama ilipokuja ilisababisha mji wa Kale kule Mombasa kufungwa, na baadhi ya vijana walitumia fursa hiyo kuvumbua mapya. Vijana watatu sasa wameanza kupata umaarufu kwa kutumia shanga na kuzishona picha watakayo. Kevin Mutai ana maelezo zaidi.
Shanga moja baada ya nyingine, muda umekuwa mrefu ila matokeo utayapenda. Hii ndio kazi wanayojishughulisha nayo vijana hawa watatu hapa mji wa Kale, sanaa walioivumbua na kuizamia kipindi cha agizo la kufungwa kwa mji wa Kale kuzuia watokao na vilevile waingiao kutokana na janga la korona. Ni wanafunzi wa shule ya upili, ila kwa kuwa shule pia zimefungwa, imekuwa fursa kubwa kwao kufungua ubongo wao na kujishughulisha na sanaa hii, shanga zilizoeleweka na wengi, ila kwa mara hii ni kiwango kipya cha ubunifu.
Sisi ilikuwa ni wavuvi, sisi ilikuwa tukienda baharini kwenda kuvua samaki. Sasa vile lockdown ilivyoanza, ilikuwa masoko yamefungwa, samaki kuvua samaki hauwezi.
Tumetoka katika nini umaskani, tunajishughulisha na kazi kuliko kuketi maskani akili kujipotosha, tunajishughulisha.
Wao hutengeneza taswira za watu kwa shanga hizi. Mfano mmoja ni huu kipochi cha kuhifadhia simu kilichochorwa picha ya mmoja wao. Huku siasa zikianza kuchacha, huenda wakawa miongoni mwa wataovuna kutoka kwa wanasiasa na wafuasi wao kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022.
Naweza mchora Rais Uhuru Kenyatta, Gavana Joho, Ali Joho, Ali Hassan Joho. Hata ilikuwa niko katika mpangilio huo wa kumtengeza yeye sasa hivi. Itachukua 2 weeks kulingamana na yeye twampangia mazuri, itachukua 2 weeks.
Vijana hawa hutumia programu maalum ya kompyuta kuhariri picha kabla ya kuchapisha kwenye karatasi ili kuanza kushona kwa kutumia shanga. Mafunzo ya ushonaji shanga waliyapata kutoka kwa mzee mmoja papa hapa Kibokoni.
Time ya kutengeneza, yani weka karatasi na pen. Kila unavotia shanga na ndo kila step una mark. Ushanipata? Ndo kila step una mark. Kunao design kila za aina za design. Kuna Nike kama hii, siona hii Fila hii. Kuna Fila, Adidas, Marshmallow. Sasa kuna kila aina design huwa zinatoka mpya mpya.
Bei za bidhaa zao pia hutofautiana na ugumu wa kazi, ila hukadiriwa kutoka shilingi 200 hadi shilingi 2000.
Shughuli hii tunajiendeleza zaidi pia kusaidia wazazi nyumbani time hii ya corona, ugonjwa ulipoingia, wazazi watu wengi wamekosa kazi. Mamangu pia amekosa kazi, huwa anafanya chakula time ya asubuhi saa 10. Sasa hii hawezi tena kufanya kwa sababu ya hili ugonjwa ulipoingia. Sasa ndio sisi tukajishikilia na hii kazi kushona, tukipata pesa tunapatia yeye kidogo na yeye pia anampatia mamake kidogo, tunajiendeleza hivyo kimahitaji.
Ndio tumezidi kuingia na matumaini, yani hapa pale baada kama vile miaka 2 hivi kutabadilika, itakuwa ni sasa ni mambo ni haya tu.
Vijana hawa wanajiendeleza kimaisha wakitumia ubunifu wao, hasa wakati huu ambapo taifa linakabiliana na janga la COVID-19. Kevin Mutai, NTV, eneo la Old Town, Mombasa.